One Day Yes TV Online. Sisi.
Naam, asante ndugu mtazamaji wa One Day Yes TV Online na karibu tena kwenye TV yetu hii. Na leo tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu na tutaenda kujua mengi kutoka kwake, na mtangazaji wako si mwingine ni One Day. Nyuma ya kamera niko na Ibra Zedon ndo anatufanya tupo kwenye ubora kama nao. Baza, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, unaendeleaje?
Ah, fresh tu. Mambo shwari.
Shwari. Kwa wale wasio kujua, labda ungetamani kujua jina lako, majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Bobby Brown. Mademu anapenda kuniita Bobashan, wengine wananiita Tembo, almaarufu la Katete. Ya, hayo yote majina yangu.
Na pia tumeona na majina mengi, labda nini siri ya mafanikio yako?
Ah, ni watu tu wanapenda kunipanga majina tofauti tofauti kutokana na kazi zangu. Ya.
Ndo akaamua kupanga jina kama na ukaamua kuanza kuzitumia kama jina zako za kazi.
Mimi siwezi nikakataa jina. Kama watu wamenipashia jina na ameona hiyo jina imeendana na mimi, ifo nichukue na nitumie.
Asante. Na pia tungetaka kujua labda kazi zako za mziki zinaendeleaje kwa sasa?
Ya, tunapambana, tuko katika harakati za kufanya project kubwa kubwa. You know, hatutaki kuwa kama before. Tunataka tu upgrade. So tunatumika kazi kikubwa zaidi.
Na pia tutoe kwanza pongezi kwa kazi yako ambayo umeachia siku hizi ya Champion. Kwa labda idea kama na ile ilitokana na nini?
Idea kama ile nilikuwa tu studio tu, producer kagonga beat na nikaona beat inaendana tu na kuwa champion. So yeah.
Na pia tulifanikiwa kwenye ule wimbo, kuna mtu fulani ambaye ulimshirikisha, na ilikuweje mpaka ukafikia hatua ya kumshirikisha mtu kama na
Ayu ni mwanangu alafu msanii wangu tena. Kwa hiyo mimi sikumshirikisha, yani tulikuwa studio wote, nikamwambia kuja weke vocal na akakuja kuweka vocal. So haina hata haja kumshirikisha kwa sababu ni mwanangu alafu msanii wangu pia.
Asante sana. Na labda unaonaje mapokezi ya ngoma yako ile ya Champion?
Ya, ngoma ilikuwa inapokelewa kiukubwa, lakini sikuifanyia promotion kutokana na nilikuwa katika vitu vingi hizi siku, kwa hiyo sikukuwa na ile muda wa kufanyia ngoma promotion. Kwa hiyo nili upload tu ngoma na nikiachia tu pale, lakini ilitembea japokuwa ni audio, ilitembea kwa kiwango chake, lakini sikuifanyia promotion yoyote. Yaani inaonyesha ni kiasi gani watu walipenda wimbo mwisho wenyewe na ukasikilizwa na watu wengine. Yeah.
Asante sana. Tunaelewa pia kukaa kimya kwa msanii uwaga kunapoteza mashabiki, labda kwako, na tunaelewa ulikuwa muda mwingi sana upo kimya na ukaja kuachia ngoma yako pia tena, tutegemee kukaa kimya au tutegemee kuona kazi nani muda baada ya muda?
Sitakaa kimya na sikukuwa kimya sana kiivo. Ni vile tu katika harakati za maisha kuna vitu vingi, so unajua sisi ni watu tunategemea na familia, so tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo hivi karibuni tu nitachia video, kuna nyimbo nitachia video na nyimbo zingine zitafuata.
Na pia tunafanikiwa kuona wenzako, wasanii wenzako wanafanya sana na wasanii wa nje, labda kwako ipo vipi?
Sio lazima kila mtu afanye na wasanii wa nje. Yaani kila mtu anafanya kile kiana afikiri kinaweza kikamuingizia mafanikio, unajua. So sio kwa sababu mwingine amefanya na msanii wa nje na mimi niende nikafanya na msanii wa nje. You know? So kila mtu anafanya kwa njia zake anazifahamu yeye. Kama wao wanaona mafanikio yako kwa kufanya na wasanii wa nje, basi endelee kufanya.
Na pia wasanii wengi wanaliongelea ili kuhusiana na nini? Tukiona Gaspar alifanikiwa kupiga ngoma na msanii wa nje tukimaanisha Nyagomeni. Na pia Bin Justin naye alifanikiwa kupiga kazi ya nje na Nyagomeni. Pia hata Emoda siku za nyuma alifanikiwa kupiga kazi na Follow Bugatti. Kwa nini wao haujaamua kuchukua kati ya Nyagomeni au Follow Bugatti kutokea kambi ya Nyarugusu?
Sio njia zangu tu, wenyewe wameamua kupita hivyo. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yao, sio ya kwangu mimi. Mimi sijapenda kufanya hivyo. Na ndio kifika nikijisikia basi tutafanya, sio big deal.
Au tutegemee kuona kolabo yako pamoja na wasanii hapa kwetu USA tofauti na wa nje ya USA?
Ya, hapa USA kwa sababu sisi tunaishi hapa na tunasukuma gurudumu kwa pamoja. So na sio tu hapa tu. Yaani nikifikia tu kipindi nikiona hii ndio muda sahihi wa kufanya kazi na wasanii wengine, basi nitafanya. Lakini nikiona like mambo hayajaenda vizuri, basi nitaishia hivi hivi na nitapiga tu kazi zangu mwenyewe, lakini nitegemee tu kazi itakuja nyingi na nitafanya kazi na wasanii wengine wakubwa tena wanaojulikana wenye majina na tunasukuma gurudumu.
Na pia wewe ni kati moja ya wasanii ambao hawaamini kuwa kolabo inaweza ikakusukuma.
Kolabo haiwezi ikanisukuma msanii. Kolabo inakutrendisha tu kwa muda.
Lakini haiwezi kukusukuma na kukusogeza popote pale.
Kwa nini waongee hivyo? Na wengine wanaamini kuwa kolabo inatoa wengine wasanii, na unaamini kuna wengine wasanii wanakuwa kama wasanii machipukizi, wanajikuta kabla ya kuimba wimbo wangu acha kwa nifanye na fulani ili nipate jina kupitia fulani. Kwa nini wewe nawe hujafanya hivyo?
So acha kwanza nikuulize swali mtangazaji. Sasa baada ya hao watu kupiga kolabo wamekaa kwenye game, wako juu kama walivyopelekwa juu na hiyo kolabo?
Pia tunafanikiwa tu kuona, unaelewa, kuko wengine wakafa wakifanya kolabo na wasanii wa nje inakuwa na mapokezi mazuri sana kuzidia zile nyimbo zao za peke yao.
Na ndio maana nimekuambia collab inaweza kukutrendisha, lakini haiwezi kukufanya uwe juu. Juhudi za msanii ndio zitakupandisha. So hizo ni imani zao zinazoaminisha eti wakipiga collab na msanii watatoboa au watakuwa wasanii wa juu. Ni imani zao tu wenyewe. So kama na wewe tu hivyo unaweza kuamini chochote kitu na ukakuwa hivyo. So yeah.
Na labda una kipi cha kuwashauri wasanii ambao wanategemea kolabo?
Mimi sina cha kuambia, ila wazidi tu kufanya kazi na wazidi kujipambania wenyewe. So mbaya. Sina ushauri wowote wa kumshauri mtu mimi. Mimi sasa nikamshauri mtu, sina ushauri wa kumshauri mtu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa One Day Yes TV Online, na leo tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, na tutazidi kupata habari nyingi kutoka kwake na mengi atayafunguka yeye mwenyewe. Usikubali ya kuambiwa, kaa hapa ili kusikiliza nini anakiongea. So na labda tuseme labda kwa hapa kwetu Buffalo, wewe ndio msanii tegemezi au kuko mwingine ambaye wewe unamuona yuko juu yako au uko wewe mwenyewe tu?
Kama unavyoona wewe unaonaje kwanza?
Mimi nakuuliza wewe kwa sababu mimi sijui.
Sasa hiyo sio swali za mimi kujibu, kaulize mashabiki wa kujibu.
Basi mashabiki usikose kudondosha comment kwa sababu yani tuko na msanii kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu, lakini mimi sina mwingine msanii ambaye najua tofauti na huyu, na ndo mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hapa kwetu sana, na leo tumeamua kukusogezea naye ili upate mengi zaidi kutoka kwake. Na labda wengi wangetamani kujua labda ni faida zipi ambazo mnazipata kwenye usanii wenu.
Muziki una vitu vingi, unaona, na hiyo sasa ni siri ya wanaofanya muziki, si lazima tutangazie kila mtu.
Na labda una kipi cha kuwaambia wale ambao wanasema eti kuimba usanii labda ni kukosa kazi na hakuna faida yoyote?
Always mwenyewe anajua faida ya shamba ni mkulima. Unaona, kama hujalima shamba hawezi jua maana ya shamba, utaona kama watu wanajihangaisha tu.
Na pia labda una nini cha kuambia wale wasanii ambao bado wanaanza anza, wale ambao tunaita kama ma underground, una kipi cha kuambia kuhusiana na mziki kama unavyouelewa wewe?
Ya ni wapambane tu na mziki, ni kama vita tu. Kwa hiyo mziki unahitaji kwanza, unahitaji moyo mwingi, unaona. Ni vita lakini sio vita kwenda vitani mnapigana mangumi, hapana. Ila ni vita inatumia akili sana. Kwa hiyo mziki kwanza ni kitu kinahitaji moyo sana. Alafu pili unatakiwa uwe mvumilivu na bidii. Wawe na bidii ya kufanya kazi, wasikatishwe tamaa na watu wa kuongea. Tuongeaje hapo? Una hatufanyi nini? Lazima watu wataongea tu. Imagine hata Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini still watu wanamwambia tu hajui kuimba na yeye ndio mkubwa. Unaona? So ni vitu vyenye make sense. Kwa hiyo maneno yasikufanye like ndoto zako zikaishia njiani. Usikubali maneno kurudishe nyuma. Ndio kitu cha kuambia wasanii underground. Yeah.
Yeah, na pia tungetaka kuuliza swali moja, labda ni changamoto zipi ambazo unakuwaga unakutana nazo ukiwa studio au pale ukiwa studio na mtu ambaye labda ni underground, mkiwa mko mnaingiza sauti, labda ni changamoto zipi ambazo waga unakutana nazo kama na hizo?
Changamoto haziwezi kukosa katika kazi, na kila kazi ina changamoto zake. So unajua tena matatizo ya studio, so yeah, kunatokea vitu vingi tu, na sio kila kitu cha kueleza eleza mbele ya kamera, vingine vinakuwa private zaidi.
Na pia tungetamani kujua na kutaka kuelewa labda ni kipi ambacho labda unaweza kuwa nacho ambacho umewaandalia mashabiki zako kuanzia siku ambazo zinakuja au kuanzia mwezi ambao utaanza kesho na kuendelea.
Ya, kuna project kali ambazo nitaziachia hivi karibuni, lakini sijajua lini kwa sababu management bado hajapanga date. Ba hivi karibuni najua kuna project zinakuja na video kali nitaachia hivi karibuni. Kwa hiyo wasijali tu, waendelee tu kufuatilia channel yangu na kazi itadondoka pale.
Na labda kwa wale wasiojua wangetamani kujua jina ya channel yako ambayo unaitumia.
Natumia BUBIER BROWN au Bobasha. Kwa hiyo channel yangu inaweza kupatikana kwa majina mawili.
Kwa unatumia channel mbili au ni channel moja ambayo inatumia jina mbili?
Channel moja. Ni channel moja lakini inaweza kupatikana kwa majina mawili. Ni wewe mtu na like jina hili utafeel ni rahisi sana kwako, ndio utatafuta hilo hilo. BUBIER BROWN au Bobasha.
Tumalizie, labda una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwa muda huu na una kipi cha kuambia mashabiki wa One Day Yes TV Online ambao wanakufuatilia kwa muda huu?
Wanaonifuatilia muda huu tu cha kukuambia tu ni kwamba waende pale kwenye YouTube channel na wafanye kusubscribe, waendelee kufuatilia kazi mpya na new update, wa follow page yetu kwa jina la BUBIER BROWN and wazidi kusubscribe One Day Yes TV ili mzidi kwenda mbele na nyinyi.
Asante sana ndugu mtazamaji wa One Day Yes TV Online, na leo tulikuwa na kati moja wa wasanii ambao wanafanya poa sana, na hapa tumefika mwisho na tunaenda kufunga kipindi. Nyuma ya kamera niko na Ibra Zedoni, na sina mengi ya ziada, niseme tu bye bye.
One Day Yes TV Online TV.